Karibu sana katika Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Mada ambayo iko mezani katika siku ya leo ina kichwa kinachosema usipoteze uelekeo. Hakuna kitu kigumu katika maisha ya mtu kama kupoteza uelekeo. Ukishapoteza uelekeo, manake maisha yamepoteza ladha na huwezi tena kuyafurahia maisha. Kwa hiyo katika kipindi chetu hichi cha leo tutakwenda kuangalia tabia tatu ambazo hizo ukizitunza zitakusaidia uwe na uelekeo na furaha ya kweli ya maisha yako utaanza kuifurahia. Mungu akubariki sana unapoendelea kuangalia kipindi hichi. Karibu sana Nuru ya Maisha. Tabia ya kwanza ambayo ni muhimu sana kuitunza ina kichwa kinachosema acha kunung'unika au kulalamika unapokutana na jambo gumu lolote kwenye maisha yako. Acha kulalamika unapokutana na jambo lolote gumu kwenye maisha yako. Lolote, acha kulalamika. Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 9, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Na hapa alikuwa anazungumza kwa habari ya namna wanavyowaza. Anasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hatainuka tena mara ya pili. Kuwaza ndiko kunako tupelekea kusema. Kwa hiyo malalamiko au manung'uniko ni ishara ya kwamba huyu mtu amwamini Mungu, kwamba ni msaada wake na ni njia. Kwa hiyo manung'uniko yanamzuia Mungu kukusaidia kuona kile unachotakiwa kuona katika hilo jambo gumu unalopitia katika maisha yako, kwa sababu ni furaha ya Mungu wewe usipoteze uelekeo. Kupoteza uelekeo ni kitu kigumu sana katika maisha ya mtu. Kwa hiyo epuka kulalamika au kunung'unika. Kwenye akili yako ukishajua kwamba kulalamika au kunung'unika ni ishara ya kutokumwamini Mungu, utaanza kufikiri tofauti. Na mtu yoyote anayelalamika au kunung'unika, ukitulia utakuja kugundua ya kwamba unapowaza siku zote unatafuta kujua sababu ya hayo mambo magumu unayopitia. Na hizo hali zinatengeneza uchungu ndani yako na zinaleta hasira na vile vile vinaharibu mahusiano yako na watu wengine. Inaweza kuwa ni ndugu zako, inaweza kuwa ni marafiki, inaweza kuwa ni jamii unayofanya nayo kazi au unafanya nayo biashara. Kwa hiyo kwa ujumla, manung'uniko, malalamiko yanakutengenezea usione njia, usipate mwelekeo wa maisha yako siku zote. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako ukikutana na jambo gumu, kumbuka kutokulalamika au kunung'unika. Sasa Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya ni kukumbuka ya kwamba wewe uko duniani kwa sababu ya kutatua matatizo. Uko duniani kwa sababu ya kutatua matatizo. Kwa hiyo Mungu anakuamini. Na anza sasa kuwaza hivyo. Na ukishaanza kuwaza namna hiyo, kitu gani kinatokea kwenye maisha yako? Neema ya Mungu inakuwa juu yako kukusaidia kuona vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa uoni. Na hii inakusaidia moyoni mwako. Usimbebe mtu, hata kama alikukosea, hata alikukosesha jambo fulani, au alikutia hasara, au alikuumiza, unakuwa tayari kumsamehe. Hautambeba mtu. Kwa nini? Kwa sababu umegundua siri kwamba wewe uko duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Kwa hiyo unawaza juu ya tatizo, namna ya kulitatua. Uwazi tena nani kasababisha na kwa nini alifanya hivi. Hiyo inakuwa haipo. Kwa hiyo unakomboa muda na neema ya Mungu inakuwa pamoja na wewe kukusaidia usonge mbele. Kwa hiyo siku zote utaanza kuona mbele. Iwe ni kwenye ndoa, hautamlaumu mkeo, hautamlaumu mmeo. Iwe ni ofisini, hautamlaumu bosi au wafanyakazi wenzako. Iwe kwenye biashara, hautamlaumu mfanyakazi wako kwenye biashara, hautawalaumu wafanyabiashara wenzako. Kila wakati utawaza namna kutatua. Ukiona jambo gumu lolote linakuja mbele yako, utakuwa unalifurahia, unajua Mungu amekuitia hilo jambo, na ile neema ya Mungu inakuwa juu yako kukusaidia, na moyo wako siku zote utakuwa safi, utakuwa safi, utakuwa safi, na utaanza kuona ladha ya maisha kama yale ambayo Mungu amekusudia. Hii ni tabia ya kwanza ambayo ukiitunza utaanza kuona mabadiliko makubwa, na Mungu akubariki sana katika sehemu hii ya kwanza. Endelea kusikiliza tabia ya pili. Tabia ya pili ambayo ukiitunza itakusaidia sana usipoteze uelekeo ni hii: unapofanya kosa lolote ambalo linakuingiza mahali pagumu au hali yoyote ya kutokufanikiwa katika eneo lolote la maisha, siku zote acha kusema maneno yafuatayo kwamba mimi sina bahati, mimi nina balaa, au mimi nina mkosi, mimi Mungu ameniacha, mimi Mungu anipendi. Hizo lugha zisipate nafasi kwenye kinywa chako na moyoni mwako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ulindacho. Kwa hiyo hii tabia unapoiacha ya kujilaumu au ya kujihukumu kwa sababu ya hali unayopitia, ya kutokufanikiwa au kufanya makosa ambayo yamekugharimu, unapoiacha inakutengenezea kitu kikubwa ndani ya moyo wako, mazingira ya Mungu kukusaidia kuvuka na kuona kile unachotakiwa kuona. Unapokutana na hali hiyo, unatakiwa kufanya nini? Unachotakiwa siku zote kutambua ya kwamba Mungu anakuwazia mambo mazuri. Mungu anayo mipango kwenye maisha yako mizuri. Kwa hiyo unapokosea au kutokufanikiwa, anza kuona ni fursa mpya Mungu kukuchukua kiwango kingine cha ufahamu. Kwa hiyo unapoanza kuwaza namna hiyo, unamtengenezea Mungu mazingira ya kukufundisha. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, nikusomee pale Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu sisi tuwe na uelekeo. Kwa hiyo katika jambo lolote ambalo unaona linakukwamisha au linakurudisha nyuma, lazima usione katika hiyo picha, uone kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema na kwamba Mungu anakupa fursa nyingine ya kukufundisha na kukuonyesha njia unayopasa kuipitia. Kwa hiyo ukishaanza kuwaza namna hiyo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakufundisha, na hakuna jambo zuri kama kufundishwa na Mungu, maana unapata siri ambazo hakuna mtu anayezijua, na kila mtu atakapoona unafanya atajua hakika Mungu yu pamoja na wewe. Kwa hiyo tunza hii kanuni na maisha yako yatakuwa ya furaha na utakuwa na uelekeo katika kila hatua unaopitia kwenye maisha yako. Na sasa tuangalie kanuni au tabia ya tatu ambayo nayo ni muhimu sana kwa maisha yetu. Karibu sana. Tabia ya tatu ambayo ukitunza itakusaidia sana usipoteze uelekeo, nayo ni hii: mambo magumu yanapotokea kwenye maisha yako, jifunze kumwangalia Mungu. Sasa mambo magumu yanawezekana ikawa ni kuondokewa na ndugu wa karibu, ya maana kifo kutokea. Inawezekana mambo magumu ikawa umefukuzwa kazi. Inawezekana mambo magumu ikawa umechukua mkopo, lakini mkopo na kushinda kulipa. Mambo magumu inawezekana kabisa watoto, inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana eneo lolote katika maisha yako. Jifunze kumwangalia Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza, Mungu anatufundisha kitu pale. Usipoteze uelekeo kwa sababu ya mambo magumu unayopitia. Usipoteze uelekeo. Ukisoma ile Yoshua 1 anasema hivi, Yoshua 1:1 mpaka 2 anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Mungu anazungumza na Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Aya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaenda hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo Musa amekufa, lakini kufa kwa Musa kusiwe sababu ya ninyi kupoteza uelekeo, isiwe sababu. Kuondoka kwa mali kusiwe sababu ya wewe kupoteza uelekeo. Kuwa unadaiwa kusiwe sababu ya kupoteza uelekeo. Yaani jambo lolote gumu kwenye maisha yako isiwe sababu ya wewe kupoteza uelekeo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na Yoshua. Ukisoma ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampa siri Yoshua kwamba pamoja jambo hili gumu limetokea, lakini maneno yaliyoandikwa katika kitabu hichi yaangalie sana. Kwa lugha nyingine, alikuwa anamwambia siri ya kufanikiwa kwako au siri ya kuendelea kuwepo katika uelekeo ni kuliangalia neno langu, kulitafakari. Maana katika neno langu ndiko kwenye kukusaidia wewe kuona, ndiko kwenye kustawi sana. Kwa hiyo siku zote jifunze kumwangalia Mungu, kuangalia neno linasema nini. Itakusaidia sana. Kwa nini? Kwa sababu unapoangalia tukio hautafanikiwa. Usiangalie hali ya kifo, usiangalie ile hali ya kufukuzwa kazi, usiangalie ile hali ya kupata hasara kwenye biashara, usiangalie hali yoyote, iwe ni ndoa, kuna migogoro, usiangalie ile migogoro. Mwangalie Mungu anasema nini juu ya hiyo migogoro. Mwangalie Mungu anasema nini juu ya huko kudaiwa, katika hali yoyote. Na hiyo unamruhusu Mungu sasa kukuonyesha namna ya kuvuka, na neema ya Mungu itakuwa juu yako kukusaidia, na ya furaha ya Mungu itakuwa juu yako kukuvusha katika hatua zote unazopita. Na Mungu akubariki, na Mungu akusaidie kutunza hizi kanuni, na utaona furaha ya Mungu siku zote. Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.